Wa rafikie Njonjo, pole sana kwa familia ya Richard Leakey. Na tukisonga mbele ni kwamba afisa wa ngazi za juu katika taasisi ya huduma ya vijana kwa taifa NYS na mwanawe ni miongoni mwa watu wanane walioaga dunia leo kwenye ajali mbaya barabarani katika soko la Musembe kwenye barabara kuu ya Webuye kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilihusisha matatu na trela lililokuwa limekwama barabarani. Zakius Mwasame na taarifa hii.
Ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 11 alfajiri ilihusisha gari hili la chama cha 2NK na trela lililokuwa limekwama barabarani. Dereva wa matatu alishindwa kulidhibiti na kugonga trela kwa upande wa nyuma, kisha gari lao lilibingiria mara kadhaa hadi kutumbukia mtaroni. Collins Oteo, mwalimu wa shule ya upili ya Milima, kaunti ya Kwale, ni mmoja wa walionusurika.
Tulitoka Bungoma by 4:20, alafu hiyo accident imefanyika by ilikuwa 5 5:30, 5:40 hapo. Gari ilikuwa imejaa, seat za mbele ilikuwa watu watatu, driver katikati na mwisho, alafu nyuma pia ilikuwa imejaa 3 3 3 3. Kufika huko mbele tukapata lori ilikuwa imesimama na haikuwa na hazard, and then tukaigonga. From there I don't know what happened next.
Familia ya Margaret Walela mwenye umri wa miaka 56 inaomboleza kifo chake. Margaret ambaye alikuwa afisa wa ngazi ya juu katika taasisi ya huduma ya vijana kwa taifa NYS aliangamia pamoja na mwanawe wa kiume.
Kwa hivyo tukachukua magari, tumefuata, tumekuja, tumefika scene na tumepata kweli mwili wa dada yangu na mwili wa mtoto wake washawekwa kwa Land Cruiser ya police, na gari hilo ambalo lilikuwa limewabeba ilikuwa it was destroyed beyond recognition.
Gari hilo lililotoka Bungoma majira ya saa 10:30 lilikuwa safarini kuelekea Nairobi. Polisi umewataka madereva kuwa waangalifu, hususan msimu huu wa shamra shamra za mwaka mpya na marejeo ya kazi au shuleni.
Kwa hiyo accident tumepoteza watu 8 kwa on the spot. Kulikuwa na wengine wamepata majeraha, wamekimbizwa mahospitali tofauti tofauti, wengine Webuye na wengine Lumakanda.
Miili waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya Webuye, huku waliojeruhiwa wakiendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali. Zakius Masame, NTV, Kakamega.
Na pole sana kwa waliopotea.